Ibtiadu min alfatwa bighairi ilmi, ni kukaa mbali na kutoa fatwa bila elimu kwenye mitandao ya kijamii. Hilo jambo la kwanza kabisa, yeye akae mbali na kutoa fatwa bila ya elimu, kwa sababu akifanya hivyo itakuwa anaeneza shari. Kadhalika wa bil ijma, salaf inabidi ajiepushe na kutoa fatwa za ujumla biduni tafsiri, bila ufafanuzi. Lianna alfatwa khataruha adhim, kwa sababu swala kutoa fatwa hatari yake ni kubwa, hasa idha kanat biduni ilmu, hasa hasa itakapokuwa bila elimu. Kwa hiyo mtu ajiepushe na hiyo na asilete jumla ya fatwa bila ya kuleta tafsiri. Hili jambo ni jambo la hatari. Mtu anaweza akawa anakusudia kheri, lakini hiyo kheri asiifikie kwa sababu ya kufanya yale yasiyokuwa ya sawasawa. Kam min murid lilkhair lan yusiba, watu wangapi wenye kukusudia kheri lakini hiyo kheri hawatoipata kamwe. Kuna wakati mtu anakusudia kheri kurusha fatwa, lakini kumbe fatwa ni fatwa makosa. Analeta fatwa ya ijmal, analeta maneno yasiyokuwa na ufafanuzi, maneno ambayo ndani yake kuna tashbih, watu wakachukua maneno yake kwa sura isiyokuwa sawa. Hili jambo sana inabidi ajiepushe nalo katika mitandao ya kijamii, ijapokuwa imekuwa ni sehemu ya mtu kuongea kila analotaka, imekuwa ni sehemu ya mtu kuandika kila analotaka. Hii ni hatari sana katika kwa hiyo watu wanaandikia maneno kuhusiana na dini, maneno yasiyokuwa sawa katika mitandao ya kijamii, na wengine wanakuja kuzungumzia mambo ambayo hawana elimu nayo katika hii mitandao ya kijamii. Hili sana inabidi ajiepushe nalo. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqif ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimamie kile usichokuwa na elimu nacho. Hakika ya masikio na macho na nyoyo vyote hivyo vitakuwa ni vyenye kuulizwa. Kwa hiyo ukazungumza katika mitandao ya kijamii kuhusiana na nini jambo usiokuwa na elimu nalo. Kadhalika usijaribu kutoa fatwa usiokuwa na elimu nayo. Usitoe fatwa ya ijmal bila ya tafsir, yani ya ujumla bila ya upambanuzi. Huo utakuwa katika jumla ya wale wanaopoteza watu, na utaingia katika hadithi ya Abdullah bin Amr radhiallahu ta'ala anhuma, yeye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah la yaqbidu al-ilma ibtida'an yantakahu min al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala hachukue elimu kwa sura ya kupokonya kwa wale, walakin yakbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiondoa elimu kwa kuondoa watu ambao wana elimu. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka nafikia hatua amwache alim, ittakhadha an-nas ru'usan juhalan, ukawafanyia watu viongozi wajinga. Faaftau fasuilu, wakaulizwa, faaftau bighairi ilmi, wakatoa fatwa bila elimu, fadhallu wa adallu, wenyewe wakapotea na kupoteza watu wengine. Kuna watu wamekuwa mabingwa kuandika kwa ajili ya kupata like. Kuna watu wamekuwa mabingwa kuandika.
Kwa ajili ya kupata comments, lakini utaangalia yale unayoandika hayako sawa sawa, bali kuna baadhi ya watu wengine wanapokuwa wanaandika maneno mpaka kudharau maulama. Haya mambo yote ni mambo ya hatari, na mtu utakuta anaandika ukadhania kwamba ni Sheikh Islam, kama ametoa kauli fulani anaweza akaandika na kudharau watu wote ambao wamesema kauli tofauti na kauli yake. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anakuwa na uhuru wa kuandika kile anachotaka, lakini wewe sana utakikani kuwa hivyo, lazima uchunge mipaka ya kisheria ili usije ukaeleza mambo yasiyo sawasawa. Kwa hiyo kutaamali kwako na mitandao ya kijamii kuhusiana na kufikisha dini ya Allah, kuhusiana na fatwa, basi iwe kwa elimu, kwa maana ya elimu. Allahumma huwa unanukuu kwa wale wenye elimu, lakini usijitutumue na kujionyesha mzigo ambao hauwezi kubeba, kama walivyokuwa vijana wengi leo wanaofanya katika mitandao ya kijamii.